Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shout hey. Inapendeza, ipendezi. Haleluya. Yes. Namshukuru Mungu nimefika mahali hapa. Siku ya Jumapili, namshukuru Mungu. Siwezi kuondoka hivi hivi mama. Acha niimbe kidogo. Mahali nimefika nimeona mkono wake, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Haleluya. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Asante. Haleluya. Napenda kuimba lakini pumzi sasa hivi sina. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6. Kama mama unanikumbuka, si utanikumbuka. Sijajua. Nilikuja mwembamba.
Ampigie Yesu makofi. Alikuja mwembamba. Sema asante Yesu, nikisimama kushuhudia nitakuwa mnene. Haleluya!
Amen.
Ulikuwa mwembamba?
Mwembamba nilikuwa.
Sawa.
Nilikuja siku ya Alhamisi mwezi wa 6. Nikakaa pale, mama akanipeleka ofisini. Shida yangu ilikuwa ni mtoto. Nilikaa kwa muda mrefu sana mpaka nilimwambia mume wangu, toka tu nje, nenda ukatafute watoto huko. Lakini namshukuru mume wangu anamjua Mungu. Aliniambia ipo siku tutafanikisha. Namshukuru kwanza Mungu kwa hilo, kunipa mume anayeeleweka. Kwa mwingine ningempa chance ya kusema mama, asante kwa kunipigisha hatua kutoka nje, asante. Lakini alinisikiliza, akamwambia Mungu, alizungumza na Mungu, akaniambia one day yes tutapata. Nakumbuka nilikuja siku ya Alhamisi, nilielekezwa na rafiki wa mume wangu, nikafika mahali hapa. Nikaja ofisini, ukanifanyia maombi, ukaniambia hamna vitu vyote vilivyokufunga. Neno uliloniambia unatakiwa ufuate haya ninavyokumbuka. Ulivyoniambia nifuate haya, uliniambia kwamba nifunge ndoa. Ndio neno uliloniambia.
Pigie Yesu makofi.
Nikishafunga ndoa tu milango itafunguka. Ndio ulivyoniambia. Nikakwambiaje? Mama, kwa sasa hivi hali ngumu. Ndio nilivyokuambia. Ukaniambiaje? Sio mpaka ndoa kubwa, ita baba mama nini, chakula kidogo mnakula, mnabarikiwa. Utafanikisha haja ya moyo wako.
Sana, lakini tulikuwa hatujielewi. Nimerudi nyumbani nikamwambia mume wangu, mama akasema 1 2 3 tufunge ndoa, kwa hiyo na kila kitu kitafunguka. Akaniambia kwamba sawa. Nakumbuka siku ile ile mume wangu alimpigia babangu mzazi, akaongea naye. Alipoongea naye baba yangu ilikuwa ni kitu chepesi sana. Akamwambia hadi mahali alikuwa hajatoa.
Pigie Yesu makofi basi.
Akamwambiaje? Mwanangu, yaani mume wangu mimi anaongea na baba yangu sasa mzazi. Nani mwanangu, hey, baba, 1 2 3 nataka nitoe mahali lakini baba mimi sipo vizuri. Baba alichomwambia akamwambia, kwa sababu umeniambia mimi baba yake wa mwanamke, kwenye barua toa 10,000 tu, hiyo siri yangu mimi na wewe.
Pigie Yesu makofi.
Yaani tuna
Kumbe na wewe utaambiwa utoe hela kidogo. Hata yule anayekudai atakwambia lete hela kidogo. Pokea neema na wewe basi.
basi hatukupeleka.
Mkapeleka mahali. Ndiyo.
Hiyo ndio siku ya kwanza usiku ambayo nimerudi nyumbani siku ya Alhamisi, nimetoka ibadani hapa kuonana na wewe ofisini. Nilivyoongea naye vile ndo kaongea na baba. Kuongea na baba akamwambia basi katoe barua. Katika barua toa shilingi 10,000 tu. Hapo kwenye mahali huwaga watu tuna mtindo wa kuita watu kula, kufanyaje, lakini baba alichosema hamna kuita mtu yoyote. Familia kuleni ubwabwa wenu kidogo inatosha.
Pigie Yesu makofi.
Kiaga kidogo inatosha kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya hali kurahisisha, kwa sababu mimi baba alikuwa anajua shida yangu, tatizo langu, nimekunywa dawa sana mpaka nimechoka. Basi siku ile ile ilikuwa kama nilipokuja kwa Alhamisi, kesho yake zilikuwa zimebakia siku 2 tu ambazo ndo za danger za kupata ujauzito.
Usizitaje. Sawa sawa.
Yes.
Pigieni makofi basi.
Basi kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa, nilikuwa naona yote sawa tu, nishachoka. Kumbe Mungu sio mjomba jamani.
Pigie Yesu makofi.
Zile siku 2 ambazo nimekata tamaa ndo siku ambayo nilobeba kutoka hapa.
Nina uhakika umeshika kwamba Mungu sio mjomba.
Sio mjomba jamani.
Haleluya!
Ndio tunamshukuru Mungu.
Ukapata ujauzito.
Basi zile siku 2 zilizobaki zile ndio siku ambazo nimeshika ujauzito, ambazo kumbe ulivyoniambia tulivyochukua hatua, shetani akajua kabisa hii jembe hii.
Amen.
Kumbe ilivyoambiwa kule madhabahuni nafanya, subiri niachie tu. Alishindwa.
Pigia Yesu.
Kwa hiyo alishikilia kupitia huyu mtu, huyu hakufunga, hajafunga ndoa. Huyu mtu aje nani hajatolewa mahali, kwa nini apate mtoto? Lakini nilipokanyaga mahali hapa, Mungu alijibu maombi yangu.
Pigia Yesu.
Siku 2 zile zile ndio nilipokamata ujauzito bila kujijua.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7. Nilikuwa naumwa sana chini ya kitovu. Nikamwambia mume wangu, mume wangu akaniambia ale UTI hiyo. Uje wapi? Uje kazini nikupe hela. Uende hospitali ukapime UTI. Na kweli nimeenda kule akanipa kama 20,000. Nimeenda hospitali wakaniambia, yaani nimevaa nguo ya kubana msichana mimi. Nimefika pale wakaanza kuniambia, una akili kweli wewe? Yaani unambana mtoto tumboni. Mtoto yuko wapi tena? Au vipi? Wewe una ujauzito mama yangu. Yaani unasema eti ongera. Mimi nusu nibiduke, ila nikashindwa, nikasema Kutoa shukrani na nirudi tena hospitali kujifungua kwa sababu nina miezi 9 na imepitiliza.
Pigie Yesu makofi.
Nikasema siendi kokote, nije nitoe shukrani pamoja na mume wangu hapo, nije nitoe shukrani kwa sababu wewe ndio ulionifungua na wewe ndiyo utakayenifungua njia niende hospitali.
Oh.
Ninaliamini hilo, ndio maana mume wangu akaniambia rudi tena pale pale.
Nimerudi tena. Yesu kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Nimerudi tena. Yesu. Amen. Hebu nyosha mkono kwa huyu dada. Muujiza mkubwa uliotendeka katika maisha yake, na wewe ukiamini mwaka huu wa habari njema na mwezi huu wa tatu, kila vita inayoendelea katika maisha yako itakoma na kile kilichotakiwa na Mungu katika maisha yako kitazaliwa. Baba, asante kwa muujiza wa ujauzito. Wewe ni muumbaji, wewe ndio unayetupa kila kitu. Kila kilichozaliwa na Mungu kimepewa kushinda. Sante kwa kumshindia binti huyu. Natamka anapoenda leba, mtoto ukatoke ndani ya dakika 5. Katika jina la Yesu, geuka na ukae kwenye njia unayotakiwa. Nakataa operation, nakataa maumivu ya muda mrefu, nategua kila mashambulizi, kifafa cha mimba, mshale wowote wa adui hautopata nafasi. Asante Yesu, maana tutamuona mtoto. Katika jina la Yesu, kila nguvu ya uharibifu ya kuharibu mtoto toka katika jina la Yesu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, atamtumikia na kumshangilia Mungu. Katika jina la Yesu, kila kamba ya adui ondoka, mtoto akazaliwe. Amen. Sikia nikwambie, huyu mtoto atazaliwa tu kwa njia salama. Utaumwa dakika 5, utatuletea mtoto. Mpigieni Yesu makofi.